Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni maombi ya saa 7 usiku, na ninataka nisome katika kile kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3. Nitasoma ule mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Lakini Bwana ni mwaminifu, atakayefanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Ninajua kabisa ya kwamba naongea na mtu anayepitia changamoto, lakini maandiko yanasema kwamba Bwana atakufanya kuwa imara na kukulinda na yule mwovu. Ninajua adui amepanda hila za uharibifu ndani ya maisha yako. Yamkini amepanda magonjwa usiku huu, na yamkini unatembea katika hali ngumu sana. Yamkini unatembea katika hali ya kukata tamaa, unatembea katika hali ya kurudi nyuma, moyo wako hauna amani. Yamkini unatembea katika hali ya msongo wa mawazo, unatembea katika dhiki kuu, hali ambayo haisemekani na mwanadamu akaelewa, ni wewe tu unaelewa. Kuna namna fulani hivi unaelewa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kipindi cha nyuma, akaniambia, mchungaji, we huelewi tu, huelewi tu, huelewi tu. Kuna hali fulani hivi ambayo mtu anaweza akawa anaipitia, halafu yani anashindwa kumweleza mtu, anaishia tu kusema wewe huelewi tu, hauelewi tu. Lakini Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema lakini Bwana ni mwaminifu. Katika hiyo hali unayoipitia, katika hali ambayo unaona kabisa hamna tumaini, maandiko yanadhihirisha dhahiri ya kwamba Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara ama atakayekufanya wewe imara na kukulinda na yule mwovu. Hilo pando ambalo adui ameliweka ndani ya maisha yako usiku huu, Bwana atakulinda na utaondoka na hilo pando litaachia. Ile hali ya uovu ambayo adui ameiweka, yamkini uko katika hali ya hofu, wasiwasi na mashaka. Hofu imekuvamia kiasi kwamba huoni kama kuna jambo jipya, unaona tu ni hali ya hofu, hali ya hofu. Mwingine anaona kabisa hofu ya mauti, anaona kabisa kama ni mtu asiyeishi, anaona kabisa kwamba wakati wake umefika, anaona kabisa kwamba hadhani kama mwaka huu atamaliza au mwaka ujao. Hizo ni hila za adui. Bwana atakulinda na hila zote zitaondolewa. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba hutakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kama kuna mahali adui amepanda mbegu ili ujione wewe ni wakufa, mimi nasema usiku huu ya kwamba hautakufa bali utaishi, na wewe utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Ninajua kwa namna moja au nyingine Mungu atakuwa amesema na wewe saa 7 hii usiku, atakuwa amekunong'oneza neno hili katika ile utu wako wa ndani, yule mtu wa ndani, ile hali yako ya ndani inatiwa nguvu usiku huu. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa neema yako unayoiachilia kwa ndugu huyo wakati huu, e Bwana. Ninajua unaenda kuziondoa hila za adui ndani ya maisha yake na kumfanya awe salama. Nami natamka uzima, natamka neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka uzima kwa mtu anayeumwa usiku huu, kwa wewe unayeumwa usiku huu, umepata ataki ya magonjwa usiku huu, natamka uzima ndani yako katika jina la Yesu. Kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hali ya udhaifu, hali ya magonjwa, hali ya kushindwa, ninatamka uzima ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamsambaratisha Lucifer na malaika zake, uchawi wa kila aina, mizimu ya kila aina inayofanya uumwe usiku huu, ninasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Ninasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Na ninamwita Roho Bwana na nguvu zake, ninamwita Roho Bwana na mafuta yake, ninamwita Roho Bwana na uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima sasa kutoka kwa Bwana. Pokea.
Pokea uzima sasa kutoka kwa Bwana. Pokea upendeleo sasa kutoka kwa Bwana. Pokea kutetewa sasa kutoka kwa Bwana. Ninaamuru ile hali uliyokuwa nayo hapo awali ikuvuke kama vazi katika jina la Yesu, ikuvuke kama vazi katika jina la Yesu, ikuachie kama vazi katika jina la Yesu, na uwe mzima kuanzia sasa. Ninaongea na wewe unayepitia msongo wa mawazo, umepitia uvamizi katika ulimwengu wa roho na kuna msongo wa mawazo umekamata ufahamu wako. Katika jina la Yesu ninatamka uzima katika mawazo yako, ninatamka uzima katika fikra zako, ninatamka uzima ndani ya maisha yako. Hakutakuwa na msongo wa mawazo, hakutakuwa na stress. Stress ninaziharibu leo ndani ya maisha yako. Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uwe na amani katika jina la Yesu, maana tumepewa mamlaka. Lolote tutakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, tutakalolifungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Roho Mtakatifu, ninafunga stress ndani ya maisha haya, ninafungulia amani itokayo kwako, amani itokayo kwako. Ninaifungulia saa saba hii kwa jina la Yesu, amani itokayo kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na roho ya uvamizi, uvamizi wa nguvu za giza kupitia ndoto, ndoto mbaya. Kwa jina la Yesu ninalifunga lango la ndoto za kuzimu, ninalifunga lango la ndoto katika ulimwengu wa roho, ninalifunga lile lango katika jina la Yesu, ninalifunga lile lango katika jina la Yesu. Lango la ndoto, lango la ndoto ninalifunga katika jina la Yesu. Halitasimama. Hautaangamizwa kwa ndoto, hautaangamizwa kwa ndoto katika jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninafuta ndoto mbaya zilizoandika uharibifu ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa maana hakuna ndoto itakayosimama tena kuleta uharibifu. Kama kuna ndoto ilikuwa umeiota ambayo ina muunganiko wa uharibifu, ninaufuta huo uharibifu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho za mauti na hofu za mauti. Ewe Lucifer, mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, ninakung'oa leo na mapepo yako ulioleta ndani ya maisha haya na kuachilia hofu katika jina la Yesu. Roho chafu za mauti, ng'oka ndani ya maisha haya, ng'oka ndani ya maisha haya, achia maisha haya kwa jina la Yesu, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Roho za mauti, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka uzima ndani yako, ninatamka maisha ndani yako. Hautakufa bali utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Ninatamka leo ya kwamba hiyo hali ikuvuke sasa kama vazi, ikuvuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho za vitisho wakati wa usiku huu. Yamkini adui anatumia mateso kuleta vitisho, analeta vitisho kukupa mateso. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninabatilisha vitisho vya kila aina, ninabatilisha vitisho vya nguvu za giza, ninavibatilisha kwa jina la Yesu, ninaving'oa kwa moto. Havitasogelea maisha yako, hazitasogelea nyumba yako, havitasogelea watoto wako, havitasogelea mwenzi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho chafu zilizokaa kwenye ndoa, faraka kwenye ndoa, ugomvi kwenye ndoa, kutokuelewana kwenye ndoa. Katika jina la Yesu Kristo ninaing'oa hiyo faraka katikati yako wewe na mwenza wako. Ninaing'oa hiyo faraka katikati yako wewe na mchumba wako. Mahali ambapo lugha zimepishana, adui amehusika kuleta mpishano wa lugha katika ndoa yako, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Ninabatilisha nguvu za giza, ninazing'oa nguvu za giza mahali hapo, zing'oke na ziachie ndoa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana kila uharibifu katika ndoa hautasimama uharibifu huo tena kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hakutakuwa na uharibifu tena. Roho Bwana, asante kwa maana hata zile ndoa zilizovamiwa na makahaba ninawaangamiza na kuwasambaratisha makahaba wote ndani ya ndoa hii katika jina la Yesu. Ninaleta faraka kwenye maneno yao katika jina la Yesu.
Na mme wako, hayatapatana na mke wako. Makahaba yote ninawafarakanisha kwenye ndoa hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaikomboa ndoa yako usiku huu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu, ninaikomboa kwa jina la Yesu, ninaikomboa ndoa yako kwa kuiitia amani, amani, amani. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako, sifa, heshima na utukufu ni vyako. Hata unapoenda kulala sasa, kama ulikuwa bado hujalala ama uliamka tu ulikosa amani, unarudi tena kulala, ninakutamkia usingizi ulio mzuri. Utalala kama mtoto mchanga pasipokuwa na shida. Hakutakuwa na uvamizi wa magonjwa wala nguvu za giza. Hakutakuwa na hila itakayofanikiwa kusimama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usingizi mwema. Amen.